Mpenzi wako akiwa na tabia hizi, mwache aende. Ebu litambue hili vyema. Ni muhimu sana kuelekeza nguvu zako, muda wako na upendo wako kwa mtu anayekupenda. Hapa nina maana kwamba mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Mwanamke au mwanaume yoyote anayekuchukulia kirahisi atakugeuza atakavyo kama vile chapati, akijua ufurukuti. Jamani, yeye sio Mungu wa kukufanyia atakavyo. Ndiyo, asiyekupenda huwezi ukaona anapoteza muda na wewe kwenye mambo ya msingi ya kimaisha, ila utaona tu hisia zikimzidi sana, ndiyo anapiga simu nyingi na kujidai mtulivu na mwenye mapenzi. Siku hiyo hadi wewe mwenyewe utashangaa. Unajua nini my dear? Ngoja nikwambie. Mwache aende. Hebu fanya mambo mengine. Wewe upate usingizi juu ya mtu ambaye huenda amelala na mtu mwingine muda huu. Wewe unalia sasa hivi, kumbe yupo anacheka na mtu anayempenda. Hebu mwache aende. Unaangalia simu yako sasa hivi ukisubiri text ya mtu ambaye unamuona yuko online anachati na mtu mwingine kwa furaha zote. Dada yangu, kaka yangu, hebu mwache aende. Unaweka status za huzuni WhatsApp kuonyesha namna gani ulivyoumizwa, wakati yeye yupo busy anamfikiria mtu mwingine ambaye anampa furaha mtu mwingine. Anamweka status kama anampenda sana, na wewe amekuficha uwezi kuiona hiyo status. Mwache aende. Kweli kabisa unalia juu ya mtu ambaye anamfurahisha mwingine? Sio sawa kabisa. Hebu sikiliza. Kama hakujali, basi hutakiwi kuwa na wasiwasi tena. Wewe sio wake tena, yupo mtu mwingine badala yako. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mtu mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni ngumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Mwache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi, mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hatakutreat kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, mwache aende, achana naye. Cha kujifunza ni hiki: hauwezi kubadilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza ukazuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano yenye sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, majonzi na maumivu, ila ni kukuongezea furaha juu ya ile hali uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Kwani aliyesema lengo la mahusiano ni kukufanya ulie, ni kukufanya ukonde kila siku na kukutoa machozi kama mtu anayepika ugali wa vitunguu ni nani? Hebu mwache aende. Usivunjike moyo. Inuka na endelea. Pause and remember, nothing lasts forever. Better days are coming, but they will come faster with faith. Hebu achana na kulialia. Akupendi, achana naye. Wapo wanaolilia nafasi, wape hiyo nafasi. Akupendi, akutumii message, akujali, achana naye. You are so beautiful, you are so handsome for crying. Thank you so much. Asante kwa kunisikiliza. Ungana nami kwenye video ijayo. Pia usiache kusubscribe kwenye darasa langu hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard, nikifundisha, nikitoa ushauri na kuhamasisha juu ya mambo mbalimbali kuhusu mahusiano na maisha kiujumla. Ni mimi ManLeonard. Unaweza kunipata kwenye namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kunisikiliza.